Ndugu watazamaji wa TV Istiqama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa Ibn Abbas radhiallahu anhuma qal, na imesimuliwa hadithi kutoka kwa Abdallah bin Abbas radhi ya Allah ziwe juu yake amesema, kuntu khalfa nabii sallallahu alaihi wasallam yauma, siku moja nilikuwa nyuma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, basi akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimati, nitakufundisha maneno. Ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Allah naye atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Allah utamkuta yuko mbele yako. Idha saalta fasalillah, unapomwomba basi muombe Mwenyezi Mungu. Wa idha staanta fastain billah, na unapotaka msaada basi taka msaada huo kwa Mwenyezi Mungu. Waalam anna al-umma law ijtamaat ala an yanfa'uka bishai'in lam yanfa'uka illa bishai'in qad katabahu Allahu laka. Na fahamu lau umma wote utakusanyika ili kukunufaisha kwa jambo, basi hataweza kukunufaisha isipokuwa kwa jambo ambalo ameliandika Mwenyezi Mungu kwako. Wa in ijtamau ala an yadhuruka bishai'in lam yadhuruka illa bishai'in qad katabahu Allahu alaika. Na lau watajumuika ili kukudhuru, basi hataweza kukudhuru isipokuwa kwa jambo ambalo ameliandika Mwenyezi Mungu kwako. Rufiati aqlam wajaffati suhfi, zimeshanyanyuliwa kalamu na karatasi zimeshakauka. Rawahu Tirmidhi wa qala hadith hasan sahih wa fi riwayati ghairi Tirmidhi, na katika riwaya isiyokuwa ya Tirmidhi. Ihfadhillaha tajiduhu amamaka, muhifadhi Allah utamkuta yuko mbele yako. Taarraf ila Allahi fi rakhai yaarifuka fi shida, mjue Allah katika raha atakujua katika shida. Waalam anna ma asabaka lam yakun liukhtiaka, na ujue lililokukosa halikuwa ni lenye kukupata. Waalam anna ma akhtaka lam yakun liusibaka, na lililokupata halikuwa ni lenye kukukosa. Waalam anna nasra maa sabri, na ujue nusra iko pamoja na subra. Wa kana alfaraja maa alkarbi, na ujue faraja iko pamoja na dhiki. Inna ma'al usri yusra, na hakika baada ya uzito huwa wepesi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.